Eliya alimtafuta Mungu kwanza. Ndio maana wakati Mungu anampa hekima, anaambia wewe usishindane na huyu mfalme, atakuua. Nimekupa hekima. Akamwambia tukusanyike uwandani, waambie manabii wanaoongozwa na Yezebeli walete ng'ombe. Wakaleta ng'ombe zao, na mimi ng'ombe moja, wakachinja, wakaita tangu asubuhi mpaka mchana. Shetani hakutokezea mbele ya manabii wake. Nataka nikwambie, wakati naita Mungu hapa, shetani hawezi kutokezea, mizimu haiwezi kutokezea popote, kwenye shamba lako, kwenye nyumba yako, hata kama unakaa nyumba ya nyasi. Nataka nikwambie, mwaka huu tu unakwenda kumaliza, unaanza kuona mabati, utafanikiwa, njia yako itafunguka. Nataka nikwambie, pendaneni na mme wako, pendaneni na wazazi wako, pendaneni na mke wako, unakwenda kufanikiwa. Afanikishaye watu ni Mungu aliye hai. Wakati Mungu alipotengeneza madhabahu, Mungu akatokezea, manabii wakaambiwa subirini hapo hapo. Walitoa mpaka kafara ya damu, haikutosha. Nataka nikwambie, Mungu akatokezea, maana yake utukufu wa Mungu ulishuka. Eliya mwanadamu mmoja akaua manabii wote. Utukufu wa Mungu ukishuka, hakuna atakayekugusa. Hakuna atakayekugusa. Mungu akamchukua mtumishi wake Musa akapanda naye mlimani. Utukufu wa Mungu ukikushukia, hata akikwambia kaa kwenye maombi siku 5, siku 6, siku 7, maadamu ni Mungu, nataka nikwambie usihofu vidonda vya tumbo, usihofu sijui una njaa, usihofu sijui nini. Mungu analitakasa hilo tumbo, linakuwa kama lina freezer. Bwana anatembea. Akakaa siku 40 Musa bila kula wala kunywa. Na unajua siku moja ni masaa 24. Siku anaposhuka utukufu wa Mungu umemfunika. Watu wanapomwona, hata Waisraeli wenyewe watakatifu wenyewe wanapomwona wanakimbia, wanakimbia, wanamwogopa. Kwani utukufu wa Mungu umeshuka. Naona jioni ya leo utukufu wa Mungu unashuka kuliko kwa ajili ya kuwatetea watu waliolaaniwa kabla. Wengine walilaaniwa kabla hawajazaliwa, matumbo ya wazazi wako walikobeba. Ninaona watu waliolaaniwa, watoto wasema huyu atafia tumboni, kama hajafia tumboni basi kakizaliwa tu baada ya muda katakufa na magonjwa. Wengine walikufa, Bwana anaambia wengine nimewalinda. Leo wanasikia maneno haya, ni watu wazima, lakini hiyo mauti leo itatoka. Wengine watatapika leo, watatapika nyoka, nyoka wa kiroho. Wengine watatapika mijusi, wengine watatapika nge, wengine watatapika, wengine vichaa waliharibiwa kwenye ulimwengu wa roho. Ukifanywa kichaa kwenye ulimwengu wa roho, kila pesa ukishika, hata kama ni jioni kama saizi huko kijijini, ukishika pesa ili ujue ni wewe ni kichaa wa ulimwengu wa roho. Ukishika pesa ni kama umepata msesemko. Nini mnaita nini? Kisebusebu. Kiherehere. Samahani, lakini sio wewe, nasema tu. Unaona hata kama huko kijijini nasema saa ngapi? Kwani maduka sasa hivi hapo Buzuruga yamefungwa? Hapo Nata wamefunga? Hapo Nyegezi? Ah, twende nawe. Boda boda, hebu kuja, una hela. Ana sio nyingi. 100,000. 50,000. Boda boda twende. Jioni we twende. Kurrrr. We ni kichaa ulimwengu wa roho. Ukifika mjini ukiona machinga anapitisha kanga, leta. Ukipita pale Nyegezi watu wanauza dagaa jioni, leta. Muhindi wa kuchoma, leta matatu. Ukipita huku ukiona peremende kifua, chukua. Yaani wewe ni kichaa mpaka kuja kupiga hivi hamna. Alafu narudi alafu kienda kukaa nyumbani nasema jamani, nimenunua mchicha, nimenunua dagaa, samaki naye wa kukanga hawa, bichi nao hawa hapa. Sasa wote si ni samaki, si ningechukua hata moja. Wewe ni kichaa ulimwengu wa roho. Leo vinafutika, leo vinafutika. Sema amina kama unanielewa. Leo vinafutika Bwana.